Nenda kamfuatilia mwenzio, anaweza akajizuru.
Sawa, niachie kofia yangu.
Gavi! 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 Wewe, yaani wamgonga rafiki yangu afu bado kwenye gari, shuka, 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 shuka. Drop. Shuka. Gavi!
Diana. Diana.
Nini? Nini? Si tayari tumeshazungumza ndani?
Sawa, naweza kuwa sina sauti kama mume kwako, lakini kibinadamu tu, hebu angalia kwanza afya zetu. Hivi utaendelea kuwa vijana wasiokuwa na hatia mpaka lini?
Acha unafiki. Ungekuwa na huruma, ungeanza kunilinda kwanza mimi.
Sawa, nilikosea, lakini Diana, tulishakubaliana tuanze upya. Sasa kwa nini unabadilika?
Eti tuanze upya. Sikiliza. Tafuta mtu wa kuanza naye upya. Mimi nilishachagua njia yangu.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa.
Pole sana kipenzi.
Asante, nimeshapoa.
Kwani ilikuwaje mpaka ukapata ajali Loveness? Kwani ulikuwa umelewa?
Hapana, sikuwa nimelewa. Na unafahamu kama situmii kilevi. Nilikuwa nikiendesha gari kwa spidi. Naye akaingia barabarani ghafla, ndipo ajali ilipotokea.
Sasa Loveness, tangu lini umeanza kuendesha gari kwa spidi? Na ulivyomuoga, mimi najua ulikuwa umelewa wewe.
Brown Kendi.
Brown? Brown amehusika vipi kwenye hii ajali?
Nilikuwa sehemu tunapata kinywaji na Brown. Akaniaga na kwenda msalani. Punde SMS ikaingia kwenye simu yake. Nikatamani kujua ni nani kamtext. Niliposhika simu yake, nikakutana na text za awala yake akimsifu kwa ufundi wake chumbani. Nilichanganyikiwa Kendi. Nikaondoka nikiwa na hasira sana. Ndio akatokea yote yaliyotokea.
Loveness, unakoelekea ni kubaya sasa. Afadhali umemgonga huyu kiumbe. Je, ungegongana na roli uso kwa uso, sasa hivi tungeongea mambo mengine hapa. Wewe ungekuwa kaburini, yeye anapeta mtaani. Tumia akili mama.
Nimejifunza kupitia hili. Na kwa sasa nitajitafakari upya.
Sawa mama, tutoke kidogo basi, utarudi baadaye.
Sawa.
Kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda?
Karibu. Mbona umekuja ghafla ghafla hivyo mpenzi wangu? Au ulitaka kunifanyia surprise?
Asante Mariam. Wala hakuna surprise yoyote. Nilipita tu kuja kukusalimia. Si unajua ninavyokupenda.
Lakini sasa bora tu ungeniita mimi ningekuja nyumbani kwako jamani.
Hapana, kwani vibaya mimi kufika kwako?
Hapana. Aya, niambie.
Unajua ni mwanamke mrembo sana. Yaani najuta kwa nini sikukujua mapema.
Kweli eh? Ina maana mimi ni mrembo sana.
Sana. Yaani ninavyosema ujue namaanisha kweli.
Asante sana, nashukuru sana mpenzi wangu kunisifia.
Unajua kwa sasa wewe ndo mwanamke wangu wa kufa na kuzikana. Yaani Kama ikitokea kitu kinataka kututenganisha, si kitu kingine, kitakuwa ni kifo.
Neri, ni ukweli unachokisema? Haki ya Mungu hata siamini. Yaani nakuahidi hatotokea mwanaume mwingine wa kumpenda leo kesho zaidi yako hakuna.
Nafurahi sana kusikia hilo Mariam. Na mimi pia nakuahidi hatatokea kidudu mtu yoyote au mwanamke yoyote ambaye anaweza kuingilia penzi lako moyoni mwangu.
Neri, unajua kipindi kile ulikuwa unaniumiza sana. Nakupenda sana wewe mwanaume.
Mariam, achana na hayo yalishapita. Neli wa sasa sio yule wa zamani. Neli wa sasa anakupenda sana tena sana. Naomba niamini Mariam kwa hili. Sitakuumiza wala sitakuangusha kwa chochote.
Asante, nafurahi kusikia hivyo.
Usijali Mariam, hilo ni jukumu langu. Lakini nilikuwa na tatizo kidogo Mariam. Mimi pale anapokaa kodi yangu imeishaisha. Na sasa na takriban mwezi mzima nakimbizana baba mwenye nyumba juu ya kodi yake. Tafadhali Mariam, naomba nisaidie nilipe hii kodi ili niweze kuepukana na hii kero. Au unapenda kuniona mumeo anatangatanga kama digidigi?
Hapana Neri, lakini kwa bahati mbaya unavyoniona mimi hapa leo sina hata shilingi 100. Sasa kama unavyojua mimi sipendi kila siku unalalamika masuala madogo madogo afu mimi nashindwa kukusaidia. Sasa sijui hata nini, yani sijui hata nakusaidiaje.
Mariam, sasa usiponisaidia wewe mimi unafikiri mimi nitapata wapi msaada mwingine? Please, angalia popote uweze kunisaidia. Au sasa hivi mpunguze upendo kwangu.
Hapana Neri, usiseme hivyo.
Poa, acha mimi niende.
Neri, hapana, usikasirike. Basi naomba hata unipatie hata siku chache tu niweze kujichanga changa. Chochote nitakachokipata nitakuletea.
Poa.
Nini ni mimi, kwa nini na nini kila siku nilie mimi tu? Kwa nini ni mimi, kwa nini na nini kila siku nilie mimi tu? Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona.
Wewe mwanamke wa kuzurura, haya umetoka wapi?
Nimetoka zangu kwa Tuma kwenda kupata mazagazaga kama unavyoyaona.
Ndio maana nimefika nyumbani nimeambiwa umetoka. Lakini imekuwa kama bahati sana mimi na kukutana hapa.
Una shida gani mpaka tuanze kutafutana mitaani?
Sio kutafutana na wewe. Mbona nijibu kama tuna ugomvi?
Hamna, hatuna hata ugomvi. Mimi nakusikiliza, sema una shida gani?
Wewe juzi umetoka kuchukua hela mchezo.
Kwa hiyo hapo usiniambie habari za kukupana. Tafadhali. Ushoga na hela ni vitu tofauti.
Kwa wewe Tina, usiponisaidia wewe rafiki yangu, atanisaidia nani mimi?
Jamani, si una ndugu wewe, watakusaidia ndugu zako. Kwani lazima mimi? Haya basi tufanye. Una shida shilingi ngapi?
Mimi na shida na kama 200,000 hivi.
200,000? Kwa usawa huu? Mama 200,000? Ah, sina mama.
Tina, naomba unisaidie ndani ya wiki moja tu hiyo pesa yako mimi nitakurudishia. Na kama labda mimi uniamini, niko tayari hata twende nyumbani nikakuwekea bondi kitu chochote.
Haina haja ya kuweka kitu chako bondi Mariam. Mimi ni rafiki yako, nitakusaidia. Ila kwanza niambie una shida gani?
Ah, Tina, ni mambo yangu binafsi. Wewe nipatie tu hiyo pesa nikatatue shida zangu.
Oh, kumbe ni mambo yako binafsi. Sasa unakuja kwangu kuja kuomba msaada nini? Katafuta kukupa hela.
Hapana Tina, basi mamangu, basi. Mimi nitakwambia. Unajua Neli alikuja akaniambia kwamba ana shida na pesa kwa sababu kodi imemwishia. Tina, kibinadamu, jinsi alivyokuwa ananieleza nikajikuta naumia. Yaani hata laiti wewe ungemuona, haki ya Mungu, hadi machozi yangekudondoka. Sasa nikaona mimi kiukweli natamani sana kumsaidia. Kama unavyojua mimi ni mwanaume ambaye nampenda sana. Ndio maana nimeamua nije nikuombe hiyo pesa. Tafadhali naomba unisaidie nikampatie atatue shida yake. Bila shaka mimi hiyo pesa nitakurudishia Tina.
Kwa kumbe hela ambayo wewe unataka unikope au nikupe ni kwa sababu ya kwenda kupelekea mwanaume. Tena ni Neli.
Mariam, una akili wewe? Hivi unajitambua? Kwa kutoka huko ulipotoka kwa sema niende kwa Tina nikamwombe hela ili anipe niende kumpelekea mwanaume wangu. Kwanza nikwambie Mariam, katika moyo wangu sasa hivi haupo. Tokea siku ambayo umetuzalisha pale siku ulipokuwa unavalishwa pete, nimetokea kuchukia. Yaani haupo Mariam. Na kuanzia leo usinijue mimi na wewe urafiki basi. Na nyumbani kwetu usikanyage. Na unachokitafuta kwa Neli utakipata.
Tina.
Kausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona.
Makosa tumeumbiwa binadamu Diana, na hii ndio sababu ya mimi kuja hapa. Ninaona hata aibu kukutazama machoni, najihisi mkosefu, sistahili hata kusamehewa. Diana, kwa wema ulionitendea, sikupaswa kukufanyia yale niliyokufanyia. Ndani ya nafsi yangu najuta, najuta Diana. Lakini tafanyaje Diana? Mimi ni binadamu, nahitaji kusamehewa. Nisamehe na kuomba, nisamehe.
Neli, mimi ni mtu mzima na nayajua mapenzi. Nilivyokuja kwako nilikuwa na maono ya mbali sana juu yako, lakini wewe ulishindwa kuliona hilo, na sijui ulidanganyika na nini.
Mtaani kwenu nimepapenda, mazingira yake yametulia mpaka raha.
Kawaida tu, hali ya mvua pia inachangia.
Kweli. Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, na leo asubuhi nilienda kubadilisha hizi bandage.
Kelvin, leo nimeamua kufunga safari kuja huku kwa ajili yako. Ila lengo kubwa liloleta ni kwa ajili ya kukuomba msamaha, kwa sababu najua mimi ndo chanzo cha haya yote. Mimi ndo nimekusababishia hata sasa hivi sidhani kama unaenda kwenye mihangaiko yako. Naomba unisamehe ndugu yangu.
Mimi niseme asante, lakini pia sidhani kama una sababu ya kuomba msamaha. Ile ni ajali tu, ingeweza kutokea sehemu yoyote ile. Na kwa bahati nzuri imetokea kwa upande wako wewe ambaye una moyo wa kiubinadamu. Nafikiri ingetokea kwa mtu mwingine angenitelekeza pale na kukimbia. Mimi pia na sababu ya kukushukuru kwa wema ulionitendea.
Unajua nini maana ya mapenzi Neli? Mapenzi ni malezi, kumlea yule umpendaye. Na mimi nilifanya hivyo kwako, lakini hukuona. Na katika yale niliyoyafanya ambayo yanakufanya leo wewe uombe msamaha ni 10% tu. Je, ungeendelea kubaki na mimi? Ningefanya zaidi ya hayo. Sijui ulirubunika na nini Neli. Unajua nyinyi vijana wa sasa mna tamaa sana, na ndio maana ni ngumu sana kufanikiwa, na mwisho wa siku mnaambulia malazi tu.
Diana, maji yakishamwagika hayazoleki, na mtoto akinyea kiganja cha mkono huwa kinasafishwa, hakikatwi. Tafadhali naomba usafishe nafsi yako, tuendelee kama zamani.
Tatizo sio kuendelea kama zamani Neli. Tatizo liko kwako. Je, utabadilika? Unajua mimi kunichanganya changanya na vitoto vitoto vichafu chafu unanikosea sana. Na unajua kabisa naweza kukupa chochote unachokihitaji. Sasa kinachokuhangaisha huwa ni nini?
Diana, ni ibilisi ndio aliyenishawishi nikafanya mambo yote yale. Tafadhali, kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Neli, nimekusamehe ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani Diana?
Niahidi kama haitojirudia.
Diana, haitajirudia. Yaani kama ukiona nimejirudia tena, yaani sielewi na sijui unifanye nini. Fanya chochote unachokitaka wewe. Chochote kile, unifanye tu. Nakuomba. Unisamehe.
Kuna kitu sijakuuliza. Mariam ni mpenzi wako, kataa.
Asante.
Ila nafsi yangu inasononeka sana kwa uzembe niliofanya. Ila kila jambo linalotokea ni mipango ya Mungu. Samahani lakini ningependa kukufahamu zaidi.
Bila samahani. Kwa majina naitwa Kevin, Kevin Julius. Ni mzaliwa wa Tabora. Baada ya kuwapoteza wazazi wangu nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha. Na ndo mpaka sasa hivi unaniona hapa.
Maskini, pole. Sikufahamu kabla kama yeye ni yatima.
Nishapoa, asante.
Mimi naitwa Loveness Thomas. Mimi pia ni yatima ila kwa upande mmoja. Mama yangu alishafariki miaka 5 iliyopita. Ila baba yangu nipo naye mpaka sasa hivi, ni engineer, ila kwa sasa yupo South Africa kikazi. Kwa niko tu mwenyewe nyumbani kwetu. Ni mtoto wa kipekee kabisa, sina dada wala kaka.
Pole kwa kumpoteza mama. Lakini pia hongera kwa kuwa kwenye familia nzuri.
Amna bana, kawaida tu.
Sawa?
Nadhani hii itakusaidia kwa siku 2-3. Ila wakati mwingine nitakapokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Hapana.
Kwa nini hapana?
Hauna haja ya kunipa pesa kwa sababu umetumia gharama kubwa sana hospitali toka mwanzo mpaka nilipotoka. Sidhani kama unatakiwa kuendelea kutumia pesa zako.
Kelvin, mimi sijali kuhusu hilo. Moyo wangu utakuwa na furaha sana endapo utapokea. Please, nakuomba.
Kwanza hongera Loveness, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa sura inayofanana na roho yako. Lakini utanisamehe kwa sababu sitopokea pesa zako, kwa sababu napenda zaidi kujitafutia kuliko kutafutiwa, na naamini hiyo ndo asili ya mwanaume.
Umenikata maini. Lakini sawa, sio mbaya. Aya bana, mi sio mkaaji. Nimesha kuona, nimeridhika, sijui naweza kwenda.
Bila shaka Mwenyezi Mungu akutangulia katika safari yako.
Asante. Pia sitoacha kuja kukutembelea mpaka nitakapohakikisha umekuwa sawa kabisa.
Karibu.
Haunisindikizi?
Si umekuja na gari yako?
Ndiyo, ungenitoa hata kidogo mpaka barabarani.
Sawa, twende.
Mariam, Mariam, Mariam. Ndo nani?
Unajifanya humjui? Uliyemharibia sherehe yake siku anavalisha pete. Umekuja mwenyewe umependeza, ukaondoka na mke wa mtu.
Kumbe ndo huyo? Mimi bado nililipwa tu. Alafu siwezi kutembea na mwanamke mchafu mchafu vile. Si unajua kipindi nilichoachana na wewe, nilikuwa na maisha magumu sana. Sikuwa na popote pa kuweza kupatia riziki. Hivyo kuna mtu alinipatia kazi niweze kuiharibu ile shughuli na niweze kuondoka na Mariam. Haina ukweli wowote ndani yake. Ondoa shaka.
Sawa.
Acha mimi niende, nikupishe ufanye kazi.
Sawa.
Sema nimekumisi, ila acha tu niende.
Sawa.
Miono yangu iko wapi? Kumbe ninayo. Basi sawa, bye.
Haya, bye. Nelly.
Umeniita?
Nakumbuka mara mwisho uliniambia kuhusu swala la kodi. Vipi, ulifanikiwa?
Hapana, sijafanikiwa. Hadi sasa ni unavyoniona hivi, hata shilingi 100 sina mfukoni. Isitoshe pia baba mwenye nyumba ananisumbua sana. Yaani hivi unavyoniona nimetoka saa 11 ndani. Hata kurudi kwangu wenyewe bado sielewi. Kurudi uhakika wangu ni saa 8 za usiku. Hivyo sina amani kabisa kabisa. Yaani nasielewi kipi cha kufanya.
Sawa, mimi nitakupatia hiyo pesa ukalipe kodi ili uondokane na hizi kero.
Nashukuru sana.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Siwezi acha kukupenda, zaidi yako sina pa kwenda, ni mwenzako nimekonda, nihurumie. Siwezi acha kukupenda, zaidi yako